Kabla hujaangalia chaneli ya Mzee wa Fukunyuku, please subscribe ili uweze kupata updates na makala mbalimbali. Klabu ya Azam bado inahangaika kumshawishi Feisal Salum kuendelea kubaki ndani ya klabu hiyo kwa muda mrefu. Feisal Salum amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na Azam. Jambo hili linazidi kutoa presha kwa mabosi wa klabu hiyo kwa sababu majayanti wa Kariakoo wanazidi kumshawishi nyuma ya pazia. Azam FC bado ina nguvu kutokana na mkataba huo na inasemekana wanahitaji kitita cha dola 500,000 ili wamwachie Feisal Salum kwenda klabu nyingine. Je, Yanga na Simba zina uwezo wa kuvunja mkataba kwa kiasi hicho? Kiukweli Feisal ni mchezaji mwenye thamani kubwa, lakini kwa pesa hiyo ni kama Azam hawahitaji kumuuza. Ibenge anamhitaji mchezaji huyu muhimu kwenye mipango yake msimu ujao. Je, mchezaji ana utayari wa kubaki kwenye klabu? Kama sivyo, akubali kumaliza mkataba wake ndani ya klabu ili aondoke kwa amani. Ni muda wa Feisal Salum kuamua hatima yake kama atabaki ama ataondoka kwa mabwenyenye hao wa Chamazi.